Bana, tumeweza kuona kwamba Haji Sunday Manara amepewa hukumu ya kutojihusisha na mpira nje pamoja na ndani kwa muda usiopungua miaka 2 sambamba na faini ya milioni 20. Ukiwa kama shabiki wa Simba, ile adhabu wewe unaichukuliaje ama unaionaje?
Bana, mimi kwangu sikufichi yani, kwa sababu siku zote anayefanya kosa ni mtoto peke yake. Mimi usije ukaniambia eti kwamba yeye kafanya kosa alafu anasema eti hajafanya kosa. Ina maana serikali haioni? Sio kweli. Serikali inaona kitu alichokifanya ni kitu ambacho ni kosa kalifanya. Kwa hiyo anastahili kupewa adhabu kama alopewa.
Lakini wanasema kwamba ile adhabu inalenga zaidi kumdidimiza ama kuidimiza klabu ya Yanga. Wewe unaichukuliaje kauli?
Sasa hebu niulize, kama wanasema hivyo, watu wote wanapenda tu kudidimiza hiyo Yanga. Kwa nini wasingeweza kuongea vitu vingine? Kwani wanadidimiza Yanga au wanadidimiza mtu ambaye wanampa adhabu mtu ambaye amefanya kosa? Yaani siku zote familia ya nyumbani haiwezi wewe ukakosea ikaacha kukuadhibu. Adhabu ni mojawapo ya mtu kumjenga. Endapo atafanya kitu tofauti lazima apewe adhabu. Hilo mimi ndio ninalojua. Kwa hiyo adhabu aliopewa inastahili kupewa yeye. Tena sasa akisema kwamba hiyo adhabu aliopewa kwamba amekosewa au amefanyiwa labda vijisu, ameonewa, sio kweli. Kwa sababu kama leti ameonewa, watu wangapi ambao labda hawampendi? Tungesema labda sisi Yanga, huenda watu wanasema oh, Yanga hawampendi, Simba hawampendi Yanga, hawampendi Manara kwa sababu kaenda Yanga. Hapana. Je, kuna viongozi au viongozi nao wana timu kwamba wanaipenda Simba? Sio kweli. Aliotoa adhabu kastahili kutoa adhabu, kaona anakosa, basi katoa adhabu. Basi.
Wapo naamini ya kwamba Rais Karia kwa sababu labda alishawahi kupita kwenye klabu ya Simba ndio sababu kubwa ile adhabu ya Manara. Wewe kauli unaichukuliaje?
Hakuna kitu kama hicho kwa upande wangu mimi. Tena nakibisha mpaka basi kwa sababu moja tu. Yeye kupita kule haimaanishi kwamba hata kama akigombana asiwe na hasira. Sawa eh? Endapo mimi nitagombana na wewe, ile hasira yako ndio itapelekea mimi nifanye nini? Nikupe adhabu au nipewe adhabu. Ndio maana kukawekwa vifungo vya sheria. Vifungo vya sheria ni moja wapo kama hicho. Kashakosea basi kapewa adhabu. Basi. Sio useme eti kwamba yeye amepewa adhabu kisa sijui nini. Hicho mimi kitu sikiafiki.
Lakini alishaomba radhi na anadai kwamba binafsi Karia alishakubali. Baadaye tena ikaja kutoka tamko kwamba alipe zile pesa na kifungo cha miaka 2 kama miaka 20. Imekuwaje tena hapa? Ina maana kweli wewe unaamini kwa kitu kwamba alishaomba radhi afu akageuziwa kibao, unaamini kipi?
Je, kwa upande wao mimi naamini kwamba kafanya kosa. Kwa upande wao wafikirie. Mara ya kwanza kaenda kaomba msamaha. Hivi utaenda kuomba msamaha kitu ambacho hujakifanya? Sasa kwa nini sasa hivi napo analalamika kwamba eti ameenda kuomba msamaha, afu sasa hivi anasema kwamba kitu hajakifanya? Asingeenda kuomba msamaha mwanzo. Ameenda kuomba msamaha akijua kwamba yeye hajafanya nini? Hajafanya lile kosa. Si ndio? Yaani amefanya lile kosa, anaenda kuomba msamaha. Sasa mimi sijafanya lile kosa, naenda kuomba msamaha wa nini? Ndio unakuta kwamba yeye anatapatapa, hajui wapi pa kutua. Unajua siku zote tunasema kwamba yule ambaye anataka kufa lazima atapetape. Halafu kifo kinakuja kwa sababu hata ukitembea ukijikwaa, tayari inasemekana ule kafa kwa sababu gani? Kajikwaa, hilo ndio sababu. Wewe ukasema eti kwamba yeye kafa tu kakaa hivi kama mimi nilivyokaa eti kafa. Unaweza ukakaa tu bana, mate amempalia, ni sababu moja wapo. Kwa hiyo kashafanya kosa, anastahili kupewa adhabu kama alopewa. Mimi sina kingine ambacho naweza nikasema eti labda oh kaonewa, oh Hicho sina kabisa nakwambia.
Klabu ya Yanga pasi na kuwa na Haji Sunday Manara msemaji wao, msimu ujao unaionaje?
Mimi kwa upande mwingine naweza nikasema kwamba Haji Manara sio msemaji wa Yanga. Sawa eh? Haji Manara sio msemaji wa Yanga. Msemaji wa Yanga ni Bumbuli. Kwa sababu ya kimbelembele ndio kinachopelekea mpaka mtu anaambiwa ni nani? Ni msemaji. Lakini yule sio msemaji. Hilo kwanza toa. Jambo lingine, timu ya Yanga ilikuwepo. Mimi sio kwamba naichukia Yanga. Yanga mimi sichukii, isipokuwa hey, wapambane.
Lakini tunaamini kwamba moja ya watu ambao wananogesha mpira wa Tanzania na Haji Sunday Manara anahusika.
Hahusiki kwa kitu gani? Hahusiki kwa kitu chochote isipokuwa unajua katika timu za mpira kama hivi, katika ile mavutano ndio raha ya mpira unavyokuwepo. Kwa sababu watu wanasema Yanga bila Simba, Simba bila Yanga. Sawa eh? Na ukicheki ni kweli. Ushaelewa eh? Ukicheki kwamba ni kweli. Kitu ambacho wanachotaka kukifanya wale, Ni kwamba yeye, mimi nataka tuishie hapo hapo kwenye jambo la kusema kwamba yeye kifungo chake au adhabu yake ni hiyo hiyo inamtosha.
Kabla ya Haji Sunday Manara kwenda kwenye klabu ya Yanga, mwanzoni alikuwa anahudumu kwenye klabu ya Simba. Na unakumbuka kwamba alikuwa ni mtu ambaye anaanzisha ile misemo ya kijihadi. Kiasi kwamba mlivyokuwa mnakwenda kucheza labda na Somalia, anaanzisha ile war in da, mwisho wa siku ilikuwa inafua dafu, ina maana kwamba inafanya kazi, matokeo yake kwamba Simba anaweza kupata ushindi. Kwa mchango ule tu, kama huwezi kuona kwamba Haji Manara ana kitu, alistahili labda kuhurumiwa.
Mimi naweza nikasema kwamba sio, kwa sababu unajua ile hamasa ni mtu yoyote anaweza kuhamasisha. It means kwamba nikimwangalia au nikimzungumzia msemaji Ahmed Ali ni msemaji ambaye tuseme ni kama Manara, unaelewa? Kwa sababu wote wanaongea. Alafu yeye pia ni mhamasishaji. Inapotokea uhamasishaji ndio unakuta kwamba hata mfano uwanjani katika mpira, unapokuta watu wanacheza afu na wale mashabiki, tayari mimi mchezaji pale ndani unakuta naweza nikafanya kitu bora kuliko pakiwa hamna washangiliaji au nini mashabiki. Ushaelewa? Na ndio maana unakuta mara nyingi niliwahi kusikia au kuona kwamba wachezaji wetu wa Simba au wa Tanzania wanapoenda nje, tayari mashabiki wetu wanakuwa ni wachache. Ina maana jitihada itakayotumika pale ya kuweza kucheza mpira ni jitihada kubwa sana kuliko wanapokuwepo nini mashabiki. Kwa sababu mashabiki naweza nikasema wanawapa nini morali. Sasa tunazungumzia, tunarudi katika maongezi. Uhamasishaji ni mtu yoyote. Sisemi Haji Manara ndio mhamasishaji peke yake. Hapana. Hilo mimi nakataa. Ahmed Ali yupo, na pia vile vile kuna ule dada mwingine ule mwongeaji wa timu gani ile nini, timu gani hii? Tena jana alikuwa anazungumza sana ni kuhusu kocha wao kuondoka. Timu gani? Yule dada naye anaongea tayari, yani ni mtu ambaye yuko comfortable, yani anaongea vizuri sana. Sasa siwezi kusema kwamba eti Haji Manara ndo mwongeaji peke yake.
Hebu tuache ushabiki, tuweke usimba pembeni, tuweke uyanga pembeni. Haji Manara, Ahmed Ali, yupi unahisi kwamba anastahili kuitwa msemaji wa mpira?
Mashallah, mimi naweza nikasema kwamba Ahmed Ali ni mtu ambaye sisemei kwenye upande wa Simba kama ulivyosema, la hasha. Ila unajua kuna maneno ya busara. Unapoongea neno la busara hata liwe moja, unaongea yani mengine yote ya kipumbavu au ya ovyo ovyo, lakini ukaongea hili moja inaonekana.
Pumzi ya moto.
Yani hiyo ni pumzi ya moto. Yani ule mtu ana pumzi ya moto. Kuna jina ambalo amesema juzi anaitwa Ahmed Ali kwa lile goli la Asman Sako. Anajiita aisee, nimesahau, lakini nimependa sana alivyosema. Nimependa mno. Ahmed Ali ni mtu muongeaji mzuri.
Kwa hiyo tukiacha usimba, tukiacha na uyanga, kwa upande wako unasema nani ambaye ni msemaji wa mpira?
Nimeshasema siwezi kurudia tena kwamba nitabadilisha. Ahmed Ali ni msemaji mzuri ambaye yuko sahihi.
Unahisi kwamba Ahmed Ali ana nini cha utofauti ambacho Manara hana?
Yes, Ahmed Ali ni mtu ambaye ni cha kwanza mstaarabu, pili ana hekima. Unajua watu wanasema kwamba ukubwa ni umri, ni namba. Ya, ukubwa ni namba tu. Lakini kwamba hekima nayo inatakiwa. Sasa unapokuwa na hekima na heshima, tayari hata wale wakubwa, wadogo kwa nini wanakuheshimu. Sasa kama huna hizo, nani atakuheshimu? Unaishia tu lele lele lele, unaongea tu ovyo ovyo. Yaani alichokikosea ni pale kuhamia upande wa pili. Kwa sababu sasa hivi ni pumzi. Pumzi ya moto ndio inatakiwa itembee sasa hivi.
Unataka kuniambia kwamba mkuta Haji Sunday Manara ni laana za wanasimba?
Ya, mimi naweza nikasema mojawapo, hata mimi mojawapo. Hiyo ni laana kwa sababu yes, kuna kauli moja ambayo naweza kusema katika maisha yangu mimi kwamba yeye asifate maongezi ya watu, afate haki. Kwa nini asifate haki? Hicho tu ndicho ninachosemea siku zote. Ukitaka haki unaishi vizuri sana.
Kwa nini Haji Manara unasema afuate haki? Wapi ambapo hajafuata haki?
Nikisema kwamba hajafuata haki ni kwamba pale unapokuta kama kwenye kosa kama hili, unajua hamna mtu ambaye hatelezi, eh? Unapokuwa umeteleza basi kaombe msamaha. Hakuna binadamu ambaye yuko perfect. No, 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 no. Hamna.
Kwa hiyo wewe ukishajiona kwamba wewe hujatimia, jua na kujirudisha. Jirudi, omba msamaha, yaishe. Ukishaomba msamaha yote yataisha. Sasa yeye kama yeye hataki kuomba msamaha wala kujirudi, yeye anataka tu. Yeye kama nani? Mimi naona kabisa amestahili kupewa adhabu kama alopewa. Tena light ingekuwa ni mimi, sikufichi. Ndugu yangu, mimi naongea ukweli. Bila miaka hii. Hii miaka hii. Hapana, I say. Bado. Kwa hiyo anastahili kabisa kupewa hiyo adhabu.
Tumemaliza msimu na tunaelekea msimu unaofuata 2022 2023. Unaiona wapi Simba baadaye kwa baadhi ya sajili za kigeni mlizozifanya?
Da, I say. Yaani katika vitu ambavyo navisubiria kwa hamu, kwa shangwe, mmoja hapo ni msimu ambao unakuja. Natamani hata kesho, kwa sababu tayari ni pumzi ambayo tunaipeleka ya moto. Na maana hii pumzi ya moto tena yani mara tatu yake. Natamani sana ianze hata kesho.
Kiu yako ni kumuona mchezaji gani kwa baadhi za sajili ambazo umezifanya?
E bana, mimi siwezi nikasema kwamba mchezaji gani, kwa sababu kuna vifaa vimeingia kama vinne ambavyo tayari ni pumzi moja wapo. Sawa? Cha kwanza nikimzungumzia Okra, ni mchezaji ambaye tayari ana CV. Yaani ana vitu kutoka ndani ya moyo. Ana vitu kutoka ndani ya damu, kwa sababu wanasema kwamba mpira ni kipaji. Basi yule jamaa ana kipaji. Natamani leo kesho nimuone. Na pia sio yeye tu. Halafu hata ukiwa unajua peke yako. Sawa? Ukiwa na wenzako wanaojua, basi mtaonekana wote mnajua.
Atawaambukiza ujuaji.
Atawaambukiza, na hata kama sio kuambukiza. Yaani wewe unajua, mimi najua, wewe unajua, wewe unajua, wewe unajua, wewe unajua, basi unakuta kwamba ile timu itakuwa nzuri zaidi. Sasa hebu imagine kwamba wewe ndio unajua, sisi sote hatujui. Kuna kitu gani kitaonekana?
Watamnyonya mwisho wa siku na wote hawajui.
Hao wote hawajui.
Mfano huo, kwa nini umetoa mfano huo?
Huo mfano naujua kwa sababu uko kwa wenzetu. Unapotegemea mtu mmoja, wa pili. Kwa tayari kwamba yani huo mfano umetoa kwa sababu upo kwa wenzetu. Kwa wenzetu wanaweza wakawa wanajua wawili, watu 10 wote hawajui, watu 9 wote hawajui. Kuna kitu gani kitaonekana pale? Tuliteleza baba, nakwambia.
Moja ya sajili ambazo zinasemekana kwamba mnakuja kuzifanya kwa msimu unaofuata ni pamoja na Konde Boy Miquissone. Ilisemekana sana kwamba Miquissone anarudi, mara atakuja leo, mara kashawasili, mwisho wa siku kimya. Na soon tunaelekea kuanza msimu unaofuata. Unahisi mmefeli wapi kumrudisha Miquissone?
Mimi naweza nikasema kwamba hilo jukumu lipo kwa viongozi, ila nataka niligusie kidogo tu kwamba kwa tetesi nilizokuwa nazisikia kama mshabiki wa Simba kindakindaki ni kwamba Miquissone ni mchezaji wa Al Ahly. Sawa? Kama ni mchezaji wa Al Ahly, basi wale ndio wenye maamuzi ya kusema kwamba sisi tunamtoa huyu mtu. Sawa? Ndipo tuweze kufanya nini? Tuweze kumchukua. Sasa kama wao hawajasema sisi tutavunja mkataba, hatuwezi, na tulimtoa sisi wenyewe. Na yule ni mchezaji ambaye I say kwa upande wangu mimi nampenda kuliko unavyofikiria. Hata akisema ingia leo, basi yani moyo wangu wote sikufichi.
Kauli yako ni ipi kwa wapenzi wa Young African, ina maana kwamba wapinzani wenu kuelekea msimu unaofuata?
Yani wajipange kwa kweli. Wapinzani wetu wote wajipange. Siongei kwa unyonge, nasema hivi, wajipange.
Tukiacha Usimba na Uyanga, nani ambaye kafanya usajili mkubwa kwa msimu huu kuelekea msimu ujao?
Naweza nikasema kwamba timu yangu mimi imefanya usajili kwa sababu cha kwanza naamini kila ninalomchukua. Na ndio maana ukuta kwamba nakwambia nimefanya usajili. Hakuna siku ambayo eti nitafanya usajili niseme eti fulani hajafanya usajili, kwa sababu mimi nimechukua wachezaji kwa kujiamini. Ushaelewa? Sasa naweza nikasema mimi moja hapo nimechukua wachezaji.
Bwana, asante kwa time yako.
Asante.